Kabla sijaendelea kwenye somo, nataka usimame kwa miguu kidogo, dakika mbili tatu tuweze kutamka maneno kadhaa. Dakika mbili tatu nataka tutamke maneno kadhaa. Nataka ufuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba ukaachilie mfumo wa baraka ambao utanisaidia kuinuka kama sehemu ya kanuni ya kunifanya niinuke na kukua kiuchumi. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninafungua fahamu zangu, ninafungua akili yangu, ninaifungua mbingu ikae tayari kwa ajili ya kuachilia, na mikono yangu kwa ajili ya kupokea, na macho yangu kwa ajili ya kuona, kwa sababu vinakwenda kuonekana. Bwana Yesu, jioni ya leo nipe ile funguo ya kufungua baraka zote ambazo zimetamkwa juu yangu, zile baraka saba zinazoambatana nami ili kuniinua kiuchumi na kunifanya nikue. Baba, katika jina la Yesu, hizi funguo saba ambazo nakwenda kuziachilia, napo zitakapotoka jioni ya leo, zitafungua kila mlango wa baraka, kila mlango uliofungwa na kuachilia mafanikio tele. Sema, lazima nifanikiwe, lazima nifanikiwe. Kizazi changu lazima kifanikiwe, kizazi changu lazima kitawale, jina langu lazima lijulikane. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema, natangaza ikawe alama kwa ajili ya kizazi changu. Yale yaliyoshindikana kwangu, wao wakayaweze kirahisi sana. Sema kwa jina la Yesu, leo kaniwekee msingi, msingi wa mafanikio, msingi wa baraka, baraka saba zinazokwenda kunifunika, zinazokwenda kunifunika na kutandaa kila sehemu, katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya nguvu sana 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 sana. Pigie Bwana Yesu makofi ya nguvu sana. Basi naomba sasa, kaa tayari, fungua Biblia yako na kitabu chako sasa. Tunaendelea na somo ambayo hii ni sehemu ya mwisho siku ya leo katika somo la kanuni ya kuzitumia. Hii ni kipengele kidogo. Somo linasema kanuni za kiroho katika kukua na kuinuka kiuchumi. Leo tunakwenda sehemu ya pili. Tunakwenda kuangalia kanuni ya kuzitumia baraka katika kukua na kuinuka kiuchumi. Kanuni ya kuzitumia baraka katika kukua na kuinuka kiuchumi. Kanuni ya kuzitumia baraka katika kukua na kuinuka kiuchumi. Leo tunaangalia kanuni ya kuzitumia baraka, ama tunaangalia mfumo wa baraka pamoja na aina za baraka na jinsi ya kuzitumia katika kuinuka na kukua kiuchumi. Jumapili iliyopita tulijifunza mambo mengi ambayo yanakupelekea mwana wa Mungu kuweza kusimama na kujitegemea katika masuala ya kiuchumi na mfumo kama Mungu alivyokwisha uweka. Hatuna sababu ya kurudia, lakini leo tunaendelea na tunaiangalia kanuni hii, na moja kwa moja nataka tuanze kwanza kwa kueleza nini maana ya baraka, ama kuelezea vizuri mfumo wa baraka. Mfumo wa baraka, ili kueleza vizuri, ni mfumo wa mafanikio. Mfumo wa baraka ama baraka kwa lugha nyepesi, baraka ni mfumo wa mafanikio ambao Mungu ameweka mkono wake ili kumfanikisha na kumuinua mtu wake. Narudia tena, mfumo wa baraka ni mfumo wa mafanikio, ni mfumo wa mafanikio ambao Mungu ameuweka ama ameweka mkono wake ili kumfanikisha na kumuinua mtu wake. Mfumo wa mafanikio ambao Mungu ameweka mkono wake, mfumo wa mafanikio ambao Mungu ameweka mkono wake ili kumfanikisha na kumuinua mtu wake. Mfumo wa baraka ni mfumo wa mafanikio ambao Mungu Anaweka pale mkono wake kwa ajili ya kumuinua mtu wake, kwa ajili ya kumtegemeza mtu wake, kwa ajili ya kumwezesha mtu wake. Anaweka mkono wake. Na baraka kwa lugha nyepesi ni mafanikio. Sema baraka ni mafanikio. Kwa mfumo wa baraka ni mfumo ambao Mungu anauweka, ameuficha katika mbingu, katika store zake, ameweka maalum kwa ajili ya watu wake, na anauweka kwa ajili ya kuwafanikisha watu wake. Mfumo huu wa baraka ni mfumo ambao unatembea ndani ya mtu, haukai kwa kitu kingine isipokuwa unakaa ndani ya mtu mmoja mmoja kwa kadri ya Mungu ambavyo amevutiwa na kupendezwa na huyo mtu. Biblia inaeleza vizuri sana, inaeleza kwamba baraka ni mafanikio. It is a prosperity, ni mafanikio ya kimbingu yanayoambatana na mwanadamu katika nyanja mbalimbali za maisha yake. Kwa sababu Mungu alipoweka mfumo wa baraka alijua kuna mifumo mingi ya kidunia ambayo inaweza ikashindana na wewe, inaweza ikakushinda, ama kunaweza kukawa na watu wajanja ambao wakashindana na wewe wakaweza kukushinda. Kwa hiyo Mungu akahifadhi mfumo wa pekee. Huu mfumo ndio mfumo ambao Mungu aliuficha kwa ajili ya watoto wa Mungu ili kuwafanikisha, kuwainua na kuweza kuwategemeza pale ambapo mfumo wa kidunia umewakanyaga, pale ambapo mfumo wa kidunia umewashinda, pale ambapo mfumo wa kidunia unakwenda kinyume nao. Mungu anafungua, ana activate, anauachilia mfumo wa baraka ambao wenyewe sasa unakaa juu ya mifumo ya kidunia ili kuweza kumfanikisha mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba jioni ya leo uachilie mfumo wa baraka za kimbingu ili uweze kuzifunika mifumo yote ya duniani. Kwa hiyo Biblia inaeleza kwa habari ya baraka, inasema this is the divine prosperity, ni mafanikio ya kimungu ambayo yanakwenda kumsaidia mwanadamu kuvuka viunzi vya mifumo ya kidunia ambayo inakandamiza wanadamu wengine. Huu mfumo wa baraka ni mfumo ambao unamnyanyua yule ambaye amewekewa kizingiti cha kuvuka, unamsaidia kuweza kuvuka na kupenya mahali ambapo mifumo ya dunia imesimama kinyume naye. Kwa hivyo ni mfumo ama kanuni ambayo Mungu ameweka ili kuweza kukusaidia uweze kushindana na wale ambao wanashindana nawe kwenye masuala ya kiuchumi, masuala ya kifedha, masuala ya kipato. Mungu ameweka huu mfumo ili aweze kukusaidia kwa sababu anajua dunia ina mfumo ambao umekaa wa giza, mfumo wa uharibifu ambao haukuruhusu wewe uweze kuinuka. Kwa hiyo Mungu akajua kabisa kwamba watoto wangu kwa sababu ya wema hawataweza kutoa rushwa. Mfumo wa kidunia anajua Mungu watoto wangu hawataweza kutegemea watu waweze kuwasaidia, na ni yeye aliyesema amelaniwa amtegemeaye mwanadamu na ambaye ndani yake amemwacha Mungu. Kwa hiyo Mungu anasimamisha kwa kila mmoja ambaye anamcha, anaweka mfumo wa kwake ambao unamsaidia hata kama asiposaidiwa na wanadamu. Mfumo wa baraka za kimbingu unamsimamisha na kumuinua na kumsaidia kumtegemeza kwa njia mbalimbali. Sema tena, ee Bwana Yesu, hata pale mfumo wa kidunia usiponisaidia, basi unisaidie kwa mfumo wa kimbingu. Sema, ee Bwana, mbingu zikaachilie jioni ya leo. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari ule wa 2 mpaka wa 8 unatueleza funguo saba ama aina saba za baraka ambazo Mungu anaziweka kwa mtu kwa ajili ya kumtegemeza, kumwezesha aweze kutembea na kutembea kushindana na wale waliomtangulia katika mifumo ya kidunia. Anaeleza kuanzia mstari wa 2, anasema na baraka hizi au mafanikio haya yataambatana nawe, yani anasema zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Mstari wa 4 anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa, anasema na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Na anasema mstari wa 5, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Mstari wa 6 anasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Mstari wa 7, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakao kutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele kwa njia saba. Watapigwa juu yako na kukimbia mbele kwa njia saba. Anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako.
Na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Nataka uandike sasa funguo ya kwanza ama baraka namba moja. Baraka ya kwanza ni baraka inayoambatana na makao. Baraka ya kwanza Mungu anayokupa ni baraka inayoambatana na makao. Tunasoma anasema ya kwamba utabarikiwa mjini au utabarikiwa mashambani. Kwa hiyo Mungu anazungumza maeneo mawili makuu. Hii ni baraka ya eneo, baraka ya makao. Mungu anaweka baraka kila sehemu ambayo upo. Kwa sababu gani anaweka baraka? Kwa sababu kila eneo limekaa lina misingi na mifumo ya kidunia ambayo imeanzishwa na wale waliokutangulia. Unapokwenda vijijini unakuta kuna wazee wa vijiji wameweka mifumo ambayo wale wanakijiji wote wanatakiwa kuifuata. Unapokwenda mjini pia kuna mifumo ambayo wanadamu wa mjini wameweka mifumo kwamba ili uweze kuishi mjini lazima ufanye mambo yafuatayo, lazima ufuate taratibu zifuatazo. Na ukienda mjini ama vijijini pia kuna mifumo. Kwa hiyo Mungu anasema ile mifumo mara nyingi mingine inasimamishwa kwa namna ya giza, kwa namna ya giza inayoshindana ili kuhakikisha mwana wa Mungu usiweze kutoboa. Kwa hiyo Mungu anasema lazima akuhakikishie kwanza, namba moja, anakuwekea baraka ya eneo ambayo ile baraka yenyewe inasimama kwa ajili ya kuchochea mafanikio yako, kwa ajili ya kuongeza kipato chako, kwa ajili ya kukuwezesha kupenya pale ambapo ameweka ile mifumo kandamizi, mifumo gandamizi, mifumo onevu ya kukukalisha chini. Kwa hiyo anasema hii baraka ya kwanza ya eneo yenyewe inafumua fumua, inaondoa kila aina ya mifumo mingine inayoshindana nawe. Kwa hiyo anasema unapokwenda kijijini, Mungu anaweka kitu chake pale ambacho kinakutambulisha kwamba sasa umekuja kijijini, unatakiwa ubarikiwe hapa hapa kijijini. Kwa hiyo anasema unapotembea, unatoka unakwenda Mbeya, anasema ile baraka ya kimbingu mradi inakutambua kwamba sasa uko Mbeya, ile baraka ya eneo inafunika lile eneo, inaweka mkono. Mungu anaweka mkono kwenye lile eneo kwa sababu anajua ya kwamba popote ambapo utakapokwenda ukikutana na kipingamizi chochote ambacho kinazuia kutoboa, basi yeye kwanza anashughulika na eneo. Sema Mungu anashughulika na eneo. Kila ukoo na kila kabila wana mfumo, lakini pia kila eneo wanao taratibu na mfumo. Ndio maana ukienda katika vijiji na mitaa mbalimbali utakuta wana mfumo wao. Wengine utaingia, unafika, umeweka nyumba yako pale, unaingia, wanasema kwamba katika kijiji hiki basi kuna mambo 1 2 3, kuna kodi 1 2 3, kuna taratibu 1 2 3, kuna michango 1 2 3. Mtaa huu taratibu zake hazifanani na mtaa mwingine. Kwa hiyo Mungu anatambua ya kwamba ili mwana wa Mungu uweze kutoboa lazima kuwekee mfumo wa kwake ambao ni mfumo unaojitegemea, tofauti na mifumo walioiweka wao, ili popote ambapo wewe mwana wa Mungu unaingia, yani akili yako tu ikwambie ya kwamba mimi hapa ni nyumbani, niko nyumbani, na chochote nitakachofanya pana mkono wa Mungu ambao unashughulika na hizi taratibu zote kuniwezesha mimi kunifanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ya eneo ni baraka, ama tunaweza kusema ni baraka wezeshi. Sema baraka wezeshi. Hii ni baraka wezeshi ambayo yenyewe inakaa maalum kwa ajili ya kukuwezesha. Mungu akasema ya kwamba basi nitakubariki iwe umekwenda kijijini, nitahakikisha pale kijijini hata kama mazingira hayakai kirafiki sana, ukifika wewe nafanya mazingira yawe rafiki kwako, kukuwezesha uweze kuinuka, uweze kufanikiwa. Sema Baba asante kwa kuweka mifumo wezeshi. Sema Baba asante kwa kuniwekea mfumo wezeshi. Kwa hiyo Mungu anatangaza mfumo wezeshi kwa ajili ya eneo ambalo wengine hawawezi kufanikiwa. Mungu anaweka mfumo unaoweza kukufanikisha. Wakati ambapo Isaka amechoka, njaa imeingia, anataka atoroke, akimbie Misri kwa sababu ameiga. Anakumbuka baba yake alikimbia naye wakati wa njaa. Mungu anamwambia mfumo wa kwangu ambao ninakuwekea ni mfumo ambao unakufanikisha mahali popote. Akamwambia baki hapo hapo ulipo, nami nitakufanikisha.
Kwenye jangwa mahali ambapo hapana maji, baraka ya eneo itakusaidia kutoa maji ukamwagilia kwenye mazao. Baraka ya eneo inatifua tifua jangwa, inasababisha mito inatoka kwa ajili yako. Baraka ya eneo ni baraka ambayo inaondoa laana zilizokaa kwenye eneo na kila mikosi iliyowekwa kwenye eneo. Baraka inakaa inatuama, inasababisha mahali ambapo palitamkiwa pasizalishe panaanza kuzalisha sasa, panatoa kwa ajili yako. Baraka ya eneo ni baraka ambayo yenyewe kazi yake ni kuhakikisha wewe unabaki ukifanikiwa popote watakapokutupa. Ndio maana Yusufu alipopelekwa Misri akafanikiwa akiwa yuko Misri. Walipompeleka gerezani naye akafanikiwa kule kule gerezani. Walipompeleka kwenye nafasi ya waziri mkuu akafanikiwa kule kule akiwa waziri mkuu. Mtu ambaye anatambua kwamba mimi baraka yangu haitegemei watu, inategemea baraka ya eneo. Maanake popote ukiniweka mimi mwenyewe ndio nimeibeba hiyo baraka. Nikikanyaga miguu yangu eneo lote limebeba baraka kwa jina la Yesu. Miguu yangu ikikanyaga tu baraka inatoka ndani yangu, inaingia kama vile dawa inapenya kwenye ardhi, inasambaa mahali palipo na mawe, basi yenyewe inaanza kuweka sawa. Nikipanda lazima nivune, kwa sababu baraka ya eneo imeondoa mkosi wote. Sema Baba, ondoa mkosi wote. Kwa hiyo nikifika sokoni naanzisha biashara, akili yangu itanituma ya kwamba hapa sokoni ninaibeba ile baraka ya eneo namba moja. Kwa hiyo kama kuna waganga hapa katika soko, basi ile baraka inatifua tifua laana na mikosi na kafara zote sokoni, na inuka pale pale sokoni ambapo wengine wanashindwa kuinuka, kwa sababu nimebeba ile baraka. Mradi nimekanyaga tu, basi ile baraka yenyewe inasema mtumishi wa Mungu sasa amekanyaga kiloka. Wachawi wote wa eneo lile inabidi wasalimu amri, waseme amekuja mbarikiwa wa Bwana. Ndio maana kwa Yusufu wakasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye ndani yake roho ile ya baraka ya neema imekaa ndani yake. Baraka ya eneo haikai katika vitu, ipo ndani yako. Ukikanyaga basi inatoka, inatembea kila sehemu. Sema kwa jina la Yesu Kristo, nyumba nitakayoingia kukiwa na zindiko, zindiko litahamishwa. Hii baraka kama ulikuwa uifahamu, ndio baraka pekee ambayo inakuwezesha kila eneo unakokwenda basi watu waweze kukuheshimu. Kila eneo unapokwenda hii baraka iweze kukusaidia. Isaka alipofika kule alipofika kule katika eneo lile ambalo alitakiwa kwenda kwa Abimeleki, basi akafika pale. Alipofika yule jamaa akamwambia, hapa ni nchi yenye ukame, hakuna kufanikiwa. Ile baraka ya eneo ikamwambia hakuna kufanikiwa kwao, lakini kwako wewe umebeba baraka namba moja ya eneo. Popote ulipo unafanikiwa. Nami nasema uende ukafanikiwe. Kama ni mwalimu ukafanikiwe, kama ni mfanyakazi ukafanikiwe, kama kwenye soko ukafanikiwe. Na unapoondoka kesho ukifika sehemu yako, basi ukatamke ukasema, nimebeba baraka ya eneo, na eneo hili lote baraka zangu zitakuja, zitaniinua juu sana. Leo nasema Bwana akafungue kila eneo ambalo umekanyaga, eneo ambalo uzao wako utakwenda kuishi, baraka ya eneo ikasafishe, ikaongeze, ikatanue katika jina la Yesu. Sema, Bwana nisaidie. Wakati ambapo Yabesi amelaaniwa na familia, amelaaniwa na wazazi wake, akamwambia Mungu, nimebanwa sana mahali nilipo, laana ya eneo imenikamata. Akasema heri tu lau ungetanua hozi yangu. Mungu akasema ya kwamba, akasikia yale maombi, akatanua hozi yake. Baraka ya eneo inakutanua, inakusogeza, inakuongeza, inakutanua zaidi, inawahamisha wabaya wako waliokuzunguka. Wanakuja kwako wanasema kaa wewe, kwa sababu umebarikiwa. Wana wa Israeli kila wanapokwenda wanajua wamebeba baraka ya eneo. Ndio maana Marekani matajiri wakubwa ni wa Israeli. Walipokuwa Ujerumani matajiri wakubwa walikuwa ni wa Israeli. Waliopo Ulaya matajiri wakubwa ni wa Israeli. Hata yule ambaye wanamtaja wanasema kwamba ni jamaa ambaye anaitwa sijui ni Roman Abramovich sijui nini, wanasema ya kwamba yule japokuwa ni Mrusi lakini ana asili ya Israeli. Ni tajiri moja kubwa lina asili ya Israeli.
Kwa hiyo kwa sababu walitambua, na Mungu akasema miguu ikikanyaga basi baraka hiyo imefika. Mwambie jirani yako, baraka itaniandama popote nitakapokwenda kwa jina la Yesu. Wacha nikupe mfano mdogo labda uweze kunielewa. Baraka ya eneo ni baraka ambayo inashikamana na udongo. Ni baraka ambayo inakwenda inakamatana na udongo. Baraka ya eneo ni baraka ambayo ilikuwa imewekwa katika bustani ya Eden. Mungu alipomfukuza Adamu akamhamisha kutoka kwenye eneo la baraka ya udongo. Ndio maana akamwambia ninakupeleka mahali ambapo hapana baraka ya udongo. Akasema chochote utakacholima kitakataa kwa sababu hakina baraka ya udongo. Akasema mimi ninabariki eneo la Eden, chochote utakachopanda na kulima kitafanikiwa. Na tena akasema kabisa hata wakati mvua bado haijaanza kunyesha bado, lakini mazao yalionekana. Biblia inazungumza inasema alipotoka kwenye eneo la baraka ya udongo, basi alipoondoka hilo eneo akaenda kwenye mateso, akaenda kwenye shida. Ndio maana unaona kwenye upande wa gizani, unaona kitu cha kwanza wanaweza wakachukua nyayo, wanaweza wakachukua vitu vinavyohusiana na udongo. Kwa nini wanachukua mchanga? Ama kwa nini wanakwenda wanaweka vitu kwenye njia panda, wanaweka sehemu za udongo? Kwa sababu baraka ya eneo inashikiliwa na baraka ya eneo. Kwa hiyo na wao wanajaribu kuzuia baraka ya eneo ili kuangusha wale ambao wamekuja na mafanikio. Ndio maana Mungu akasema mimi ninakuwekea baraka ya eneo, wakiweka madude yao katika udongo, wewe ukifika tu ukikanyaga, basi umekalia, umemiliki kila kitu walichoweka pale chini. Iwe ni uchawi, ule uchawi unayeyuka wenyewe, unapotea kwa sababu unatembea na ile baraka ya eneo. Ndio maana Mungu akasema popote utakapokuwa wewe, mradi tu umekanyaga ile eneo mimi nimekupa, hata kama lilimilikiwa na wachawi wameroga, ile eneo wewe litakuwa la kwako. Hata kama wamezindika, ile eneo litakuwa la kwako, kwa sababu kuna baraka pale inaambatana nawe, nayo ni baraka ya eneo. Sema Bwana Yesu nisaidie sana. Sema Bwana Yesu nisaidie sana. Sema hii miguu niliyo nayo, popote ambapo nitakwenda pafanye kama kwangu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anawaambia ya kwamba hii baraka inakutengenezea nafasi. Ndio maana kila sehemu ambayo watu wanakwenda unaona wanatembea na wanakanyaga, basi akipata eneo anakanyaga, basi anasema la kwangu. Ndio maana kuna siku nilikuwa nimekaa sehemu moja, nikamwangalia juu namuona kulikuwa kuna muhindi mmoja. Yule muhindi ilikuwa mida ya jioni hivi, amekaa basi anatembea kuzunguka eneo lake la nyumba kwa nje, eneo lake anatembea namna hii. Nilipokaa nikadhani labda anafanya mazoezi, lakini nilipoangalia vizuri nikamwona alipotembea, alafu akashika miguu akafanya namna hii, nikajua hawa wa jamaa basi pale ameweka zindiko la kishirikina. Lakini Mungu ndiye muasisi wa kila kitu. Yeye hahitaji uende wewe ukakanyage useme hapa nimeweka zindiko lolote. Yeye anasema ile mradi tu umefika, iwe ni Tanga pale, basi umekanyaga. Anasema kila kitu pale ni chako, kimekamatwa katika ulimwengu wa roho. Mfumo mpya wa baraka unakaa juu yako, unaondosha mfumo ule wa giza unaokandamiza. Hata kama ni kule katikati ya Sumbawanga unaanzisha biashara, Mungu anasema achana na hofu ya kwamba watakula mali zako. Ukiweka biashara, nimebariki lile eneo. We sema tu kwamba baraka ya eneo iko pamoja nami. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa vijijini, utabarikiwa Morogoro, utabarikiwa ukiwa Dar es Salaam. Popote pale ulipo haina kufeli, haina kushindwa, kwa sababu umebeba baraka, mafanikio ya eneo. Na ndio maana siku zote watu wanaotambua baraka ya eneo ni baraka ambayo Mungu akikupa amekupa moja kwa moja. Wakati Mungu anazungumza na Ibrahim, akamwambia Ibrahim, akamwambia nikuoneshe eneo ambalo unakwenda kumiliki. Akamuonesha eneo lote la Kanaani, lakini eneo la Kanaani lilikuwa ni eneo linalokaliwa na watu wengine. Lakini Mungu akamwambia nataka Ibrahimu ufike kwanza eneo la Kanaani. Anasema ukikanyaga tu nitakupa. Kabla Lile eneo Ibrahimu hajakanyaga, Mungu akasema bado sijakupa. Ibrahimu alipokanyaga akampa. Ilipofika wakati hata ametoka, bado Mungu akasema hii ni mali ya Ibrahimu. Hata kama hana hati miliki, mfumo wa baraka ya eneo, mradi amekanyaga, inasema hii ni mali ya fulani, hakuna anayeweza kuichukua tena. Sema kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho nitakanyaga na kupewa kuwa halali, hakuna atakayethubutu kukiondoa kutoka kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema siwezi kuporwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu anasema tembea na mtazamo huu. We ni mfanyakazi pale kazini, mradi tu umekanyaga kwenye ile kazi, basi hakuna wa kukuondoa pale isipokuwa Mungu ameruhusu, kwa sababu lile eneo lote Bwana ameliweka chini yako. Hata kama watafanya figisu pale wakutoe, kwa sababu wanaona unainuka pale, basi wataondoka wao, watakuacha wewe, kwa sababu hawajui ndani ya ulimwengu wa roho wewe ndio umelikamata lile eneo. Na unapokaa ukitafakari zaidi, Mungu anasema ya kwamba naye amewaweka watesi wako wote mikononi mwako. Kwa lugha nyepesi, wewe ndio unayekanyaga lile eneo. Yesu Kristo akasema, ukifika mahali wasipokukubali wewe, basi wewe cha kufanya usipate shida, kung'uta mavumbi ya lile eneo. Yani sema naondoa baraka za ile eneo lisibarikiwe. Anasema ondokeni, na anasema lile eneo halitafanikiwa kamwe, kwa sababu baraka za eneo zinatembea na wewe. Ukifika lile eneo limepata funguo ya mafanikio. Ukiondoka lile eneo limeondolewa funguo ya mafanikio. Ndio maana sio mtu anayekufanikisha, ni Bwana anayekufanikisha. Sio watu wanaokuinua, ni Bwana anayekuinua. Chochote ambacho unakitaka Bwana anakifanikisha. Sema Bwana nifanikishe. Sema tena Bwana nifanikishe. Jesus. Kwa hiyo anasema baraka ya eneo ndio baraka namba moja, inaambatana na makao. Akamwambia Kaini, Kaini, ninakuondolea baraka ya eneo. Akasema utakuwa mtu wa kutangatanga, hautakuwa na makao. Sasa angalia kwenye ulimwengu wa roho, kama ukiona unasumbuliwa sana, ukiona hauna makao, chochote ambacho unakifanya hakieleweki, yani umekuwa kama vile ni Masai. Masai inamaanisha sio kwa ubaya ama kwa nini, inamaanisha yani usio na makao maalum. Na we unataka Mungu akupe makao maalum. Umekuja pengine Morogoro, unataka hapa uweke makao, uweke makao yako hapa. Kaini aliambiwa ya kwamba wewe kila mahali ambapo utakwenda hautakuwa na makao. Kwa lugha nyepesi, Mungu hakumpa baraka ya eneo. Wewe umeshatambua kwamba Bwana amekupa Morogoro ama sehemu ile ambayo uko, unasimama na kusema ya kwamba ile baraka ya eneo basi ishuke juu yangu sasa. Nimepapenda eneo hili, nimepapenda mahali hapa, baraka ikae hapa. Hiyo neno ukitamka tu na ukijua kwamba eneo hilo ni la kwako, watahangaika sana kukutoa, hawataweza kukutoa, watashindwa, kwa sababu tayari Bwana amekumilikisha baraka ya eneo. Sema Bwana amenimilikisha. Sema tena Bwana amenimilikisha. Kwa hiyo baraka ya eneo ni baraka ya umiliki ambayo inakupa na kusema mali ya hii ni ya mtu fulani. Kuna watu akikanyaga katika eneo anakuwa na nguvu sana, anakuwa na uwezo sana, kwa sababu amejua ile baraka. Ndio maana ukimwangalia Yusufu, kila mahali alipokwenda hakuwa na wasiwasi. Alipokuwa kwa Potifa hakuwa na wasiwasi. Alipokwenda gorofani, kule gerezani hakuwa na wasiwasi. Alipoitwa na mfalme hakuwa na wasiwasi, kwa sababu alijua majibu ya eneo la Misri hayakuwa kwa Farao, yalikuwa kwa Yusufu ambaye amekanyaga eneo la Misri. Majibu ya Tanzania Bwana ameyaweka ndani yako, ila bado tu hujaelewa. Kuzaliwa kwako Tanzania sio bahati mbaya. Haukuhitaji uzaliwe Marekani ili Bwana aweze kukufanikisha. Utafanikiwa hapa hapa, kitaeleweka hapa hapa, na utainuka hapa hapa. Huhitaji kwenda nje ufanikiwe, kwa sababu Jehova atafumua fumua mifumo ya kidunia akuinue kwa jina la Yesu. Nenda ukainuke kwa jina la Yesu. Morogoro ikakukubali kwa jina la Yesu. Mji wa Morogoro ukakuitikia kwa jina la Yesu. Biashara zikakukubali kwa sababu Bwana anaachilia. Sema Bwana niachilie sasa. Akasema utabarikiwa, yani utafanikiwa, utafanikiwa mjini, utafanikiwa na mashambani.
Baraka hiyo namba moja lazima mwana wa Mungu ikae. Usijione mgeni sehemu yoyote ambayo unakwenda. Ndio maana siku zote unapokuwa eneo lolote, Yesu japokuwa yeye makao yake ni mbinguni, aliposhuka duniani akasema mamlaka ya duniani na mamlaka ya mbinguni yote ninayo mimi. Akawaambia, wakajaribu kuuliza, wakasema hii Israeli inamilikiwa na mfalme wa Roma, we unasema ni mali yako kivipi? Wakasema amechanganyikiwa. Hawakujua ya kwamba alikuwa anazungumza mfumo wa kimbingu versus mfumo wa kidunia. Maana yake mfumo wa kimbingu unakutambua wewe, haumtambui mtu mwingine yoyote. Majibu ya kimbingu Bwana anasema hakuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kuyatoa, lazima yapite kwako kwanza. Sasa baraka namba mbili ambayo ni mfumo huu, funguo ya pili ya kukufanikisha na kukuinua kiuchumi, hii ni baraka ambayo inaambatana na kazi. Hii ni baraka inayoambatana na kazi. Biblia inasema ya kwamba katika baraka inayoambatana na kazi, hii baraka imegawanyika katika makundi kadhaa, lakini kwa wakati Mungu anazungumza alitaja makundi matatu, ambapo akasema kuna baraka zile zinazoambatana na mashamba, akasema kuna baraka zinazoambatana na mifugo, alafu akasema baraka zinazoambatana na kazi nyingine. Anaeleza pale haraka haraka, anasema ya kwamba utabarikiwa uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama, akasema pia na maongeo ya ng'ombe wako wadogo na kondoo zake. Alafu akataja pale mwishoni akasema na kazi nyingine zote. Kwa hiyo baraka namba mbili, Mungu akishashughulika na kutoa ruhusa ya mafanikio kwenye udongo, maana yake anatarajia sasa uweke kitu, uanzishe kitu, ufanye kitu. Kwa hiyo ndani ya akili yako lazima ujue kabisa Mungu amekwisha niwekea mazingira wezeshi ya mimi kufanikiwa. Mungu amekwisha niandalia mazingira mepesi, mazingira rahisi ya kunifanya mimi niendelee, mimi niweze kusonga mbele. Kwa hiyo Mungu anapokaa akikupa baraka ya eneo, anakupa na baraka inayoambatana na kazi. Wacha nikupe mfano mdogo. Biblia inaeleza kwamba wakati ambapo Mungu ameumba dunia, japokuwa kila kitu kilikuwa tayari. Wacha tusome kidogo kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya pili. Mwanzo sura ya pili pale tuweze kuiona hii baraka ambayo Mungu ameizungumzia hapa akifafanua vizuri. Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili, na kuanzia pale tukisoma ule mstari, kuanzia mstari wa 3. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilizoumbwa siku ile Bwana alipoziumba mbingu na nchi. Mstari wa 5, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Sikiliza sana, japokuwa hakukuwa na mtu wa kuilima ile bustani, japokuwa hakukuwa na mvua, baraka ya eneo ilikwisha tangulia tayari katika bustani ya eneo. Mstari wa 6 inaonesha baraka ya eneo. Japokuwa hakuwepo mtu wa kuilima, lakini Mungu alikuwa anatarajia kwamba atakuja Adamu atakaa eneo hili. Kwa hiyo Mungu aliandaa mazingira wezeshi ya baraka la eneo. Akasema mstari wa 6, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wa ardhi yote. Kwa hiyo Mungu kwanza anaandaa mazingira. Baraka ya eneo inakuandalia mazingira. Haisubiri ufike ndipo baraka ianze kufanya kazi. Yenyewe inatakiwa itangulie. Mradi Mungu anajua utakuwepo hilo eneo, anaipandikiza baraka ya eneo. Yenyewe inaanza kukutengenezea mazingira. Ukifika usipoteze muda. Inataka ukifika uanze kufanikiwa. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema baraka ya eneo itanianzishia mafanikio mapema. Kabla sijaanzisha basi baraka itakuwa imekwisha fanya kazi. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba basi baada ya baraka kuweka namba moja, baraka wezeshi, baraka ya eneo. Anasema baraka ya eneo iliambatana na ukungu ambao ulikuwa unapanda kwa ajili ya kufanikisha kile utakachopanda uweze kuvuna. Kwa Kwa hiyo baraka ya kazi ni baraka ambayo inaambatana na mvua. Baraka ya kazi ni baraka ambayo inaambatana na kunyeshewa na baraka. Ndio maana huwa tunasema Mungu ninyeshee mvua ya baraka. Tunapozungumza kwa habari ya mvua ya baraka, tunamaanisha baraka ya mafanikio kupitia kazi. Lakini baraka namba moja ni baraka ya umande na ukungu. Kwa hiyo kabla hujaanzisha biashara, kuna umande na ukungu wa biashara tayari umekuandalia mazingira, ili ukianzisha tu basi mvua ya baraka ya biashara ifanye kazi. Kabla hujachukua kazi ya kuajiriwa, ile baraka ya eneo inakuwekea ukungu, inakuandalia mazingira ya CV na sifa ambazo unazo wewe, ili ukiomba ile kazi basi ile kazi uipate wewe. Ile baraka ya eneo inakutengenezea ukungu na umande, unashuka jioni na asubuhi kwa ajili ya kuweka urahisi wa chochote unachofanya. Sema Bwana Yesu, sema niondolee ukame katika ulimwengu wa roho. Sema niondolee jangwa kwenye ulimwengu wa roho. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema ukungu ukapande katika nchi yangu ya kiroho. Kwa hiyo wakitaka kukuzuia, maana yake wanakwenda kwenye baraka ya eneo, wanaharibu maeneo. Ndio maana unaona kwenye mashamba kule vijijini, mtu analima shamba lake zuri, lakini unashangaa anavuna mwenzake zaidi. Maana yake wamekamata baraka ya eneo. Biblia inasema hii baraka ambayo inafuata ya kazi, hii baraka ya kazi ni baraka ambayo inachokoza mvua, inachokoza mvua. Biblia inasema kwamba Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Kwa hiyo kabla mvua haijanyesha, bustani ile imeandaliwa na Mungu, baraka ya kazi, kabla hata mvua haijanyesha tayari mambo yakaanza kuchipuka. Kwa hiyo katika maisha yako hautegemei sana elimu ndio itakayokuchipushia mambo. Hautegemei sana bidii za watu wengine kukutegemeza wewe ndio uweze kuchipuka. Baraka yako ya kuinuka na kuchipuka ameishikilia Mungu ambaye ana uwezo wa kuchipusha wakati wowote wa maisha yako, naye akakupandisha juu. Ndio maana anasema ana uwezo wa kumuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha juu, kwa sababu yeye ndio anayechipusha kazi yako, yeye ndio anayechipusha biashara yako, yeye ndio anayechipusha kipato chako. Anachipua chochote kwa sababu ameshaandaa mazingira kukufanikisha. Sema Bwana Yesu, endelea kuandaa mazingira kunifanikisha. Biblia inazungumza ikikaa akilini mwako, wala hauhitaji utumie sana nguvu kufanikiwa, wala hauhitaji utumie nguvu sana kuinuka. Anasema ukijua tu kwamba unayo baraka ya mvua, baraka ambayo inalea, ambayo inaweka mazao, inaweka ongezeko, maanake hautaogopa chochote, kwa sababu chochote utakachoanzisha Bwana amesema kitabarikiwa. Utabarikiwa ukiwa unapika chakula, utabarikiwa ukiwa mwalimu, utabarikiwa ukiwa sokoni, utabarikiwa ukiwa mfanyabiashara wa batiki, utafanikiwa chochote ambacho ni kazi. Ujue kuna baraka ya mvua itakayonyesha na kuinua kile ambacho umeanzisha leo kwa jina la Yesu. Mahali popote walipoweka ukame juu yako leo, tunaagiza mvua ya baraka ikanyeshe pale, mvua ya baraka ikanyeshe pale kwa wingi, mafuriko ya mvua yakasombe kila aina ya ukame na uchafu waliokuwekea kwa jina la Yesu, na ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Sema nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Baraka namba 3, hii ni baraka fatilizi, baraka fatilizi ya kubariki uzao wa tumbo lako. Kwa lugha nyepesi maana yake nini? Maana yake mimi kama mzazi, kuna baraka ambayo inafuatilia hao watoto ni watoto wa nani. Inakwenda inapekua pekua, inaangalia baba yao ni nani, inakwenda inaangalia mama yao ni nani. Biblia inasema sisi ni uzao wa Ibrahim kwa imani.
Inasema baraka zote za Ibrahim. Inasema wakati Ibrahimu anabarikiwa, nasi tulikuwa kwenye viuno vya Ibrahimu. Ile baraka ya Ibrahimu, wakati sisi tukiwa kwenye viuno vyake, nasi tulipokea ile baraka fatilizi. Sema baraka fatilizi. Sema tena baraka fatilizi. Rudia tena, sema baraka fatilizi. Najua hii unaisikia kwa mara ya kwanza hapa. Sema baraka fatilizi. Hii ni baraka ambayo inafuatilia, ilikwisha wekwa kwa watoto wako. Wale kwa wanawake walio ndani kwenye mayai, hata kama kabla hujaolewa ile baraka imeshakaa kwenye mayai. Hii baraka imekaa kwa mbegu za mwanaume. Ni baraka ambayo inakuja inaambatana baadaye kwenye uzao wa tumbo la mwanamke. Ndio maana wachawi wanapokuja wakimtazama mwanamke, wanapoyaona mayai yake wanasema huyu uzao wake unakwenda kuwa mkubwa sana. Kwa sababu ile baraka fatilizi ni baraka ambayo inakuwa ipo kwenye mayai ya mama tangu akiwa bado hajazaa. Ndio maana wanapoanza kushambulia wanawake watoto matumboni, kwa sababu ile chapa ya baraka fatilizi inakuwa imekaa, wanakuona unakwenda kuinuka. Ndio maana kwenye kila familia kuna watoto kadhaa ambao kama wazazi hawajajua, Mungu basi huwa anaachilia hiyo baraka. Tatizo wanaoiona kwanza ni ulimwengu wa giza. Sisi wana wa Mungu hatujui. Tunazaa watoto watatu wanne, lakini mzazi hajui kati ya watoto hawa nani ambaye amebeba baraka kubwa fatilizi. Mara nyingi sisi hatujui, lakini ulimwengu wa kiroho umekwisha jua. Ulimwengu wa kiroho umekwisha andaa. Mtoto ambaye anateswa sana akiwa mdogo, mtoto ambaye anasumbuliwa sana akiwa mdogo, mtoto ambaye anapitia magumu sana kuliko wenzake akiwa mdogo, ni ishara ya kwamba ni mtoto ambaye amebeba baraka fatilizi, baraka ambayo inakwenda kumuinua mbeleni. Ulimwengu wa giza unakuwa umeona, unaanza kuzuia mapema, unamkwamisha mapema, wazazi wanakuwa hawajui. Ndio maana Mungu akamwambia ya kwamba kupitia uzao wako nimekuandalia wafalme wanaokwenda kutawala. Kuna baraka fatilizi. Akasema nabariki uzao na uzao baada yako, kwa sababu baraka fatilizi ni baraka ambayo inasoma DNA, inasoma damu ya mzazi, inasoma inasema hii ni damu ya Jimmy ambayo imetoka huku, imekwenda kwa mwanae, imekwenda kwa mjukuu, hata kizazi cha tatu na cha nne. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, baraka fatilizi ikafuatilia uzao wako kizazi cha tatu mpaka cha nne. Baraka fatilizi ikaingia kwenye mayai yako na kuweka baraka. Laana zote walizoweka kwa watoto wako leo tunafumua fumua. Sema fumua fumua. Sema kwa kumaanisha fumua fumua. Sema ondoa laana kwa jina la Yesu. Sema tunaweka baraka fatilizi. Anasema uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Hebu naomba wamama, shika tumbo. Hata kama kabla hujazaa au hauna mume, shika tumbo. Eneo ambalo unajua pana mayai. Sema ee Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, ee Bwana Yesu. Jioni hii ya leo weka chapa ya baraka fatilizi, baraka ya uzao wa tumbo. Kila atakayepita kwenye tumbo hili, baraka hii itamsimamisha mahali popote. Baraka hii itamfanikisha popote. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kwa tumbo hili hakuna uchawi utakaosimama, hakuna uharibifu utakaosimama. Kuanzia leo kwa jina la Yesu, kila kilichochukuliwa ili kuzuia baraka ya uzao, baraka inayofuatilia watoto wangu, chochote ambacho wameweka tumboni mwangu ili kuzuia watoto wa baraka, sema ninachomoa leo kwa jina la Yesu. Sema kila walichoweka natoa leo. Matambala walioweka ninatoa leo. Wadudu walioweka ninatoa leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema waachie uzao wangu, waachie uzao wangu kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu, ninawabariki watoto walio tumboni na wale waliozaliwa. Baraka ya uzao ikawafuate, ikawafuatilie. Sema wakafanikiwe popote pale, wakaendelee kokote pale. Kila anayekusudia kuwalaani asiweze kuwalaani. Kila anayekusudia kuwaroga ashindwe. Sema ashindwe, ashindwe, ashindwe. Yoyote anayezuia mafanikio ashindwe kwa jina la, kwa jina la. Yes, mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo Mungu amekupa full package ili uweze kufanikiwa. Amekupa kila kitu ili uweze kufanikiwa. Baraka namba 4. Baraka namba 4 ni baraka inayoambatana na safari. Mwambie jirani yako baraka ya safari. Huwa mara nyingi tunapoomba kwa Kiingereza tunasema journey mercies. Hii sio journey mercies. Hii ni baraka ambayo inaambatana na safari. Yaani hii hata kama we ni kiguu na njia kila siku unasafiri, iwe kila siku ni kiguu na njia, hii baraka yenyewe inatembea na wewe kila unapopiga hatua. Mungu anasema ya kwamba baraka ya namna hii ni baraka ambayo inakubariki. Anasema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Baraka hii inakaa kwenye lango la nyumba, lango la mahali ambapo Mungu amekupa, mahali ambapo umetoka, pale ambapo upo unaishi. Kwa hiyo hii baraka inakaa pale kwa ajili ya kuangalia sasa hivi umetoka ama unaingia. Baraka hii huwa inakaa kukusafirisha, inakulinda safarini, inakutetea safarini, inakuongoza safarini, inakufaidisha ukiwa safarini, inakupa kibali ukiwa safarini. Hata kama umetoka leo umesafiri kwenda Mwanza, hii baraka inasema ya kwamba huyu ni mbarikiwa. Kama utakaa Mwanza na kuweka makao, Mungu ana activate baraka namba 1, baraka ya makao. Lakini hii baraka ni baraka ya muda, inaitwa temporary blessing. Inakuwa ni baraka ya muda tu kwa kipindi kile ambacho umetoka, kwa sababu Mungu anahakikisha kwamba wapo nyumbani ameweka baraka ya makao. Sasa unaposafiri unakwenda kufanya biashara, pengine unatoka zako unaenda Dubai, unatoka zako unaenda Ujerumani, unatoka zako na kina sisi wengine, unatoka zako unaenda Mgeta. Baraka hii ya safari inakupa kibali safarini, na ukifika pale Mgeta, basi hii baraka inakuwezesha kukaa pale Mgeta kwa kipindi kile, ukachukua mali nzuri ukaleta zako sokoni. Ukirudi, hii baraka inasema ameingia ndani. Baraka ya eneo inakamata, inasema amefika, sasa mimi nafanya kazi. Mwambie jirani yako, Mungu amekamata kila eneo kunilinda. Mungu ameweka mfumo mzuri sana wa kuhakikisha unabarikiwa kokote. Unatoka zako unaenda kule Moshi, kule Uchagani kule, unakwenda kule unakula ndizi zako kule, unakula mtori, lakini unajua hapa nimekuja likizo, baraka ya safari iko na mimi kwa jina la Yesu Kristo. Unarudi kule nyumbani, baraka ya safari inakaa. Anasema nakubariki unapoingia, nakubariki unapotoka. Mwambie jirani yako, mimi kwangu kambi popote. Haleluya, haleluya. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Kila mahali nitakapotembea kama bendera, baraka ya safari iambatane na mimi. Sema nikafanikiwe popote, nikaendelee kokote, nikawezeshwe kokote, katika jina la, katika jina la. Nitakuonesha mifano midogo. Nataka twende haraka haraka kidogo hapo. Baraka namba 5. Hii ni baraka ya ulinzi, kukulinda na adui wanaoweza kuinuka kinyume na wewe. Baraka ya ulinzi. This is the blessing for protection. Ni baraka ya ulinzi. Mungu anatamka pale, anasema hivi, mstari wa 7 Kumbukumbu la Torati 28, anasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7.
Wanaokuja kuroga biashara yako watakuja wakiwa wameambatana pamoja, lakini watakimbia kila mmoja na njia yake. Wanaokuja kuvamia mashamba yako watakuja pamoja kama vile kumbikumbi, lakini watatawanyika kila mmoja na njia yake, kwa sababu ni mbarikiwa wa Jehova. Hakuna atakayeweza kukupiga, hakuna atakayeweza kukushambulia. Umebeba baraka ya ulinzi juu yako, baraka ya ulinzi kwa biashara yako, baraka ya ulinzi kwa kazi yako, baraka ya ulinzi kwa kila kinachokuhusu. Kila anayekuja akajifanya mgumu atapigwa pigwa vipande vipande, watakimbia kwa njia saba. Ndio maana akasema hakuna uchawi juu ya Israeli, hakuna atakayeroga wewe mwana wa Mungu, kwa sababu unayo baraka ya ulinzi. Unaanzisha duka, wanakwenda wanachoma kafara, wanashangaa kesho unauza biashara kama kawaida. Wanaleta makombora, wateja wakatae, wanashangaa wateja wanajazana, kwa sababu kwangu hakuna uchawi, hakuna kurogwa, hawataniweza kwa jina la Yesu. Wakija juu kule kule wanapigwa, wakija chini hapo hapo wanapigwa, wakija kwenye mali wanapigwa. Wapigwe kwa jina la Yesu. Sema wapigwe. Mwambie jirani yako sirogeki tena. Mwambie sirogeki tena. Mwambie sishindwi tena. Mwambie sishindwi tena. Kwa jina la Yesu nami nasema, hata kama wameenda Tanga, wameenda Sumbawanga, wamekwenda popote kwa ajili ya kuroga usiinuke, watakuroga usiinuke, badala yake utainuka kwa nguvu sana. Wataroga ukandamizwe, badala yake utapanda kwa nguvu sana, kwa sababu baraka namba 5 imekaa juu yako. Unalindwa kwa jina la Yesu. Sema nalindwa. Wacha nikupe mfano mdogo. Tulia nikuoneshe mfano mdogo. Nikiwa Uganda mwaka wa 3, sasa nataka kurudi nyumbani. Nimekaa kipindiko nami sielewi mambo yakoje. Jamaa mmoja alinionea sana, akanisingizia sana. Sasa na mimi kwa vile siwezi kuongea sana, mimi mjanja nikipanda madhabahuni, mwambie jirani yako mchungaji mjanja akipanda madhabahuni. Lakini ukinikuta siwezi, sio muongeaji sana. Kwa jamaa nilikuwa nakaa naye room moja. Mimi nimetoka na mchele wangu kutoka Tanzania, napitisha mpakani, begi kubwa sana la watalii wale, pembeni huku najaza manguo manguo, kwa sababu hawaruhusu kubeba chakula kuingiza nchi nyingine. Sasa naingiza mchele hapa ni rahisi sana. Kwa hiyo najaza manguo pembeni, begi zito kweli kweli. Naingia, jamaa yule ni akawa anakula mchele wangu karibia semester nzima, alafu tunaelekea mwishoni akanisingizia. Kisa uinjilisti ukawa umeniponza bwana. Basi siku hiyo nimekaa siwezi kugombana naye. Mungu ananiambia we mwache tu, usimchukie tu. Sasa narudi pale hostel namwambia Mungu nisaidie, maana moyo unataka kumlipukia, kumwambia we mnafiki wewe, lakini Bwana anasema achana na hizo habari. Basi ilikuwa Ijumaa, nikasikia kuna mkesha, nikasema wacha nene zangu kwenye mkesha. Nikaumimina moyo wangu mbele za Bwana. Nimerudi saa 9, nimelala saa 12 asubuhi. Jamaa wakaja kuniamsha. Sitakagi tu kushuhudia, lakini jamaa wakaja kaniambia, Stanford, inuka, beba kadi yako, tunakuongezea hela urudi nyumbani. Alafu wale jamaa wakasema usimwambie rafiki yako. Huyo rafiki yangu ameokoka, lakini yule malaika akasema usimwambie rafiki yako. Nami nikachukua kadi yangu, haina hata 10. Sijui nani huko alituma, maana unajua mfumo wa Mungu ni wa ajabu sana. Nikafika pale, nimefika kwenye ATM, ndo akili narudi sasa, inasema we huna hela, umefuata nini hapa kwenye ATM? Na wakati huo nilikuwa na shilingi 60,000 tu. Nauli ni 120,000 kurudi nyumbani. Na hapo nina 1,000 tu ya Kiganda. Nimeenda zangu eneo linaitwa Kansanga. Sasa nimefika lile eneo, ndo akili narudi sasa, nimekuja kufuata nini hapa? Natumbukiza ile kadi, nikasema wacha tu, kwa vile inawezekana labda kulikuwa kuna masalia, nitoe shilingi 10,000 tu. Nikatoa, mashine ikaanza kuhesabu, ikatoa shilingi 10,000. Nikasema ala, labda nijaribu shilingi 20,000. Nikaweka 20,000.
Mashine ikatoa 20,000. Nikasema ala, wacha niweke 30,000 sasa. Nikaweka 30,000. Mashine ikatoa. Nikasema ala, kumbe inawezekana. Nikasema sasa wacha nikwangue kweli kweli, weka 500,000. Natumbukiza ile mashine, nasikia kwaka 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 kwaka. Alafu nasikia pale your issuer has declined. Yani kwa lugha nyepesi benki ya huko nyumbani imegoma. Nikasema weka 300,000. Mashine ikagoma. Weka 200,000. Mashine imegoma. Nikasema mimi na kichwa changu hiki kisicho imani, kwa nini pale pale malaika alivyoniambia katoe, mimi nisingepiga tu kwanza 500,000? Sikiliza nikwambie, siku nyingine ukipewa chances za namna hiyo usianze kwa kutokuamini. Wewe weka dau kubwa, likatae ndio unashuka huku chini. Bwana Yesu asifiwe. Maana kutokuamini kwangu kule kukaniponza. Wakati huo nimepigika, lakini malaika hakuniacha kule ugenini niaibike, kwa sababu Jehova aliweka baraka yake inayonifuata, inajua mtoto yuko ugenini asiaibike. Na mimi nasema hautaaibika ugenini kwa jina la Yesu. Popote unapokwenda baraka itaambatana na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Popote pale Bwana akakuinue kwa jina la Yesu. Sasa kinachonipa ujasiri ni kwa sababu nafahamu huyo malaika ni malaika ambaye alikuwa kipindi napitia mateso sana, alikuwa mara kwa mara nilikuwa namuona yuko na mimi, na mara nyingi alikuwa ndio anatembea ananitangulizia njia. Mwambie jirani yako, Bwana akupe neema umuone malaika wako. Inawezekana hujamuona, lakini Bwana atakuonesha ipo siku kwa jina la Yesu Kristo. Huyo malaika alikuwa akinilinda kila mahali ninapokwenda. Kuna wakati ambapo sasa niliamua kujitoa mhanga kwa ajili ya kuifanya kazi ya injili katika mazingira magumu, na kuna jamaa walikuwa ni wakorofi. Huyu malaika alikuwa mara kwa mara nikitembea tu hivi, nikikutana na watu wabaya usiku, huyu malaika alikuwa anajitokeza, naona namna hii. Kwa hiyo naweza kupitana na watu namna hii, namuona kabisa huyu mtu na malaika huyu kwa ajili ya kunitia nguvu. Sema, Bwana Yesu, pale ambapo adui zangu watasimama, Bwana mlete yule malaika washambulie, mlete yule malaika apigane nao. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini Mungu anasema watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba? Pale pale dukani kwako, pale pale kazini kwako, pale pale shambani mwako. Kwa nini watakuja kwa njia moja watapigwa? Kwa sababu wao watakuja kiroho, na wewe unao jeshi la kiroho ambalo lenyewe likipumua tu namna hiyo wanapigwa na kusambaratika kama nzige kwa jina la Yesu Kristo. Wakapigwe pale kazini kwako, wakapigwe pale shambani mwako, wakapigwe pale nyumbani mwako, wakimbie kwa njia saba maishani mwako. Wote wanaozuia uchumi wako wapigwe kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, niangalie vizuri, ninalo jeshi kubwa sana liko pamoja nami. Mungu anasema ameweka baraka ya ulinzi kukulinda na adui wanaoweza kukuinukia. Sikiliza, baraka namba 6. Baraka namba 6 ndio baraka ambayo imekaa katika mikono. Baraka namba 6 ni baraka ambayo imekaa katika mikono. Hii baraka anasema hivi kwenye mstari wa 8, na mambo yote utakayotia mkono wako, na mambo yote utakayotia mkono wako. Mkono wako umepewa baraka kubwa sana, kwa sababu Mungu anajua kuna vitu vingine inawezekana visiwe rasmi, yani vikawa vinaweza kutambulikana kwa kutajwa. Kwa hiyo Mungu anachotaka, chochote ambacho unagusa, hii nayo ikawe kazi yako. Ndio maana Bwana anasema hivi, hata mtendakazi na yeye anastahili kulipwa ujira wa kazi yake. Kwa lugha nyepesi, mradi umekamata mikono yako, anasema utalishwa na kile ambacho unakitumia, kile ambacho mikono yako imekamata, hicho kitakulisha, kitakuvisha, kitakujengea. Mradi unayo mikono tu, mradi unayo mikono tu. Sema, mradi nina mikono.
Wacha nikwambie kitu. Mungu alijua kuna wengine hatutasoma kama wenzetu. Mungu alijua wengine wazazi wetu hawatakuwa matajiri kama wenzetu. Mungu alijua kuna wengine hatutapata nafasi kama walizopewa wengine. Ndio maana Mungu akasema mimi sasa nakupeni baraka tofauti. Hii baraka mradi unao mkono tu namna hii, Mungu anabandika pale baraka yake. Chochote utakachogusa Bwana anakiinua na kukiendeleza. Sema Bwana Yesu, mradi ninayo mikono, chochote nikifanyia kazi lazima kifanikiwe kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema mikono, umepokea baraka kubwa sana. Nguo zozote zilizolaniwa mimi nikikamata zimebarikiwa tayari. Fedha iliyonenewa maneno mabaya nikikamata kwenye mikono yangu imetakaswa tayari. Ndio maana Mungu anasema hakuna mwanadamu mwingine mwenye uwezo wa kupewa baraka ya mkono isipokuwa mtoto wa Mungu ambaye ameokoka. Ndio maana Mungu anasema sasa, kwa sababu ya baraka ya mikono, ikiwa kuna mtu anateswa na aina yoyote ya laana na mateso mengine yoyote, anasema ninyi mtachukua mikono yenu iliyobarikiwa, mtaweka juu ya yule ambaye ana mateso na shida nyingine. Anasema naye atapokea baraka kutoka kwenu, itamponya, itamsaidia, itamuinua. Kwa hiyo ninapokuja na kuweka mikono juu ya mtu, maana yake ninaiondoa ile laana iliyokaa juu yake, ninamuondoa yule mdudu anayemsumbua, ninamuingiza katika umeme wa baraka ya mikono yangu. Ndio maana Yesu Kristo akasema ya kwamba ninyi mikono yenu imebarikiwa na Mungu. Anasema nabariki kazi za mikono yenu. Chochote ambacho utachukua mkono wako kufanya, achana na kusema ya kwamba kuna mtu yoyote nitamtegemea. Mradi umeweka mkono, utasema nimekugusa, utake usitake, utafanikiwa na kubarikiwa. Iwe ni biashara umenunua umeleta, utasema hizi mali mradi nimegusa, basi lazima utabarikiwa, utainuka. Na wewe ndio maana unapopika hata chakula unasema na kwenda kuuza kwa wateja, basi kile chakula kile utasema mradi nimechambua mwenyewe, chakula kimebarikiwa, kitauzika kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, achilia baraka ya mikono ikaniongoze na kuniinua. Baraka ya mwisho ambayo ni baraka namba 7 ni baraka ya kulinda na kutunza akiba isiharibike. Hii ni baraka namba 7. Mungu anajua kuna wakati utafanya biashara, utaweka fedha zako benki. Mungu anajua utavuna mashamba, utaweka kwenye magala. Mungu anajua utakuwa na chochote kile, utaweka akiba. Kwa hiyo Mungu anaweka akiba ile ambayo umeiweka, anaiwekea ulinzi. Anasema kwenye mstari wa 8 wa Kumbukumbu la Torati 28, anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu ya ghala zako. Chochote ambacho umekiweka kama akiba, hakuna chuma ulete atakayetafuna, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wako wanaokula mali zilizo kwenye magala. Anasema wanaokula mali za kwenye magala wanaitwa tunutu. Tunutu. Yuko mwingine anasema tunutu, dumuzi, wako kama wanne pale. Anasema pale anawataja kabisa. Sasa hawa wadudu wanne ambao anawataja kwenye ulimwengu wa kiroho ni aina ya roho ambazo zinakula vipato vya watu, zinakula fedha za watu. Zinasema tunutu, parare, na anawataja wote pale, madumadu, anawataja wote wanne. Hizi ni roho ambazo zinakula akiba. Unaweka pesa, magonjwa yanakuja zinakula. Unaweka pesa, mikosi inakuja zinakula. Unaanzisha biashara, unapata hasara, wanakula. Unaanzisha biashara, unashangaa fedha zinapotea kimazingara. Kwa hiyo Mungu anasema chochote ambacho unakipata kwanza kinatakaswa mkononi mwako. Ukisema hii ni akiba, hakuna tunutu, hakuna parare, hakuna mdudu yoyote atakayekula, wala pepo wa chuma ulete, wala magonjwa atakayokula akiba yako, kwa sababu baraka ya akiba inaiongezea thamani ile pesa uliyoweka akiba, inaiongezea thamani, inakuja kukusaidia wakati wa uhitaji. Leo nasema kwa jina la Yesu. Yule mwizi anayekula akiba yako leo, Bwana akampiga akimbie kwa jina la Yesu. Bwana akamshambulia kwenye mifuko yako, Bwana akamshambulia kwenye maghala yako, Bwana akamshambulia kwenye benki zako. Yule ambaye analeta mikopo isiyolipika, yule ambaye anasababisha uwe na madeni yasiyolipika, leo tunamuondoa kwa jina la Yesu, tunamchomoa kwa jina la Yesu. Tunaweka ulinzi kwenye pesa yako, tunaweka ulinzi kwenye kipato chako kwa jina la Yesu. Sema, kipato changu kitakaa kwa jina la Yesu. Sasa sikiliza kwa haraka haraka. Kuna jambo ambalo hili ndio tatizo. Muulize jirani yako sasa, tatizo liko wapi? Mwambie kama tuna kanuni zote, kama tuna baraka zote saba, shida iko wapi? Sikiliza sasa. Biblia inasema hizi baraka Mungu amekupa ili ziweze kukuinua wewe. Uchaguzi unabaki kwako. Uamue kumtumikia mtu mwingine ama uamue kujitumikia mwenyewe. Hapa ndipo palipo na shida sasa. Na hii kanuni ya Mungu isikilize kwa makini hapa sasa. Biblia inasema wewe kwa sababu umebarikiwa, ukikubali kumfanyia kazi mtu mwingine, kwa sababu ile kazi unaifanya wewe, yule unayemfanyia kazi atabarikiwa kupitia baraka zako wewe. Narudia tena, Mungu amekubariki wewe, ameweka baraka ndani yako wewe, kila kitu amekiweka ndani yako wewe, anakuangalia wewe. Uamuzi wa hii baraka ukaitumie wapi uko juu yako. Ukiamua kuitumia kwa kumtajirisha mtu mwingine, Bwana anakubali. Ukiamua kumfanyia mtu kazi, Bwana anakubali. Ukiamua kutumika kwa mtu, Bwana anakubali. Lakini kanuni ni kwamba mradi chochote utakachogusa wewe kinabarikiwa. Utajiri atakuwa nao yule unayemtumikia kupitia wewe. Nisikilize kwa makini vizuri. Tatizo hili alikuwa nalo Yakobo. Yakobo hakujua kwamba amebeba baraka ya mafanikio, na hakujua kwamba hakumhitaji Labani ili afanikiwe. Kama ambavyo mara nyingi sisi tunadhani tunamhitaji mwajiri ili tufanikiwe, kama ambavyo mara nyingi tunadhani tunahitaji tajiri fulani atuajiri ili tufanikiwe. Kumbe wewe ndio unayekwenda kumtajirisha yule tajiri. Wewe ndio unayekwenda kumpa baraka yule unayemfanyia kazi. Wewe ndio unayekwenda kuinua ile biashara ya yule tajiri. Wewe ndio unaibariki yoyote ambaye unamfanyia kazi, kwa sababu tajiri anainuka kupitia wewe. Sikiliza nikwambie, andika Mwanzo 30 mstari wa 27. Na hapa ndiko wana wa Mungu tuliko feli sana. Sikiliza nikwambie, Mwanzo 30 tuanzie mstari wa 25 ili uweze kwenda nami vizuri. Biblia inasema ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Angalia mstari wa 27. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki. Unamsikia Labani anavyomwambia? Anamwambia Yakobo, Labani anamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako. Yani bosi anakuja anakunyenyekea, bosi anakuja anakubembeleza namna hii, anasema iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kuna watu ambao wanatajirika kwa ajili yako. Kuna watu ambao kipato chao kinaongezeka kwa ajili yako, kwa sababu ya kuwatumikia. Wao wanatajirika, wewe upate kitu, kwa sababu wewe ndio umebeba baraka. Ukichagua kumtumikia mtu, atatajirika kupitia wewe. Ukichagua kufanya kazi kwa mtu, utampa utajiri kupitia wewe, atabarikiwa kupitia wewe, kwa sababu Mungu anasema chochote unachofanya anakubariki wewe. Sasa ile baraka iwe ni mali yako, ni shauri yako, iwe kwa ajili ya mtu mwingine, ni shauri yako. Ndio maana watu wote ambao akili yao imeamua sana huwa wana kipindi ambacho wanatumika kwa mtu, alafu kuna kipindi wanachomoka, wanafanya mambo yao wenyewe. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, hautamtumikia mtu miaka yote. Kuna siku akili itarudi, utafanya mambo yako mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema Bwana nisaidie. Sema Bwana nisaidie. Na hii lazima niiseme. Nakupa siri, sikiliza.
Tajiri yoyote, hata kama ni serikali, kama ikitambua ya kwamba una umuhimu mkubwa unaifaidisha, huwa wanakuongezea dau, huwa wanakupa mshahara mkubwa. Lengo wanasema wanakumotivate. Lakini sikiliza, kwa nini kuna watu ambao wanaitwa mafisadi? Fisadi ni mtu ambaye alipaswa asiajiriwe, alipaswa awe amejiajiri mwenyewe, alipaswa awe na mali yake mwenyewe, lakini kwa sababu ya woga akaamua aende kuajiriwa. Sasa kipato anachopata anaona hakitoshi. Akili inamwambia natakiwa niwe tajiri mkubwa, natakiwa nifanikiwe sana, lakini nategemea mshahara. Kwa hiyo matokeo yake hawezi kufanikiwa sana. Kwa hiyo anaamua sasa ili afanikiwe anatumia njia za kuwa fisadi. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye alipaswa ajitegemee, ajitajirishe, lakini ameogopa, ameamua kutumia nguvu zake kufanikisha. Nasikiliza, mradi umeamua kuajiriwa kwa mtu, lazima utambue ya kwamba hautatosheka na mahitaji yako yote unayoyataka, kwa sababu hakuna aliyekuajiri atakubali kila unachomfanyia kazi kirudi kwako. Lazima afaidike, ile faida nyingine inayobaki ndio akulipe kama mshahara. Hakuna anayekupa kama unavyotakiwa kupata, ila atakupa kile ambacho anaona kwako kitakufaa, na yeye ataendelea kuendelea na ile biashara. Kwa hiyo kama ujue leo hii, na kama ulikuwa ujue ya kwamba kama Mungu amekubariki, ukichagua kuajiriwa, tajiri wako atabarikiwa. Ndio maana kuna watu wanaita, ama wale kule kwenye ulimwengu wa giza, kabla hawajampokea mtu kumweka dukani, wanamwendea kwa mganga. Wanapomwendea kwa mganga, wanakwenda kuchukua majina yake, wanampelekea mganga na taarifa zake, alafu mganga anasoma kwenye nyota. Mganga anaangalia, huyu mtu akija hapa atafanikisha biashara yangu ama itakuwaje? Kwa yule mganga anamwambia kwamba huyu mtu ana nyota kali sana mafanikio, mchukue huyu. Basi ukishaingia pale, wewe kutoka ni ngumu sana. Yakobo anakaa ameshtuka, anaona mbona tajiri huyu Labani anafanikiwa sana, mbona anaendelea sana. Anakuja anamwambia nataka niondoke. Labani anamwambia no, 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 usiondoke, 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 kwa sababu najua mimi nimebarikiwa, yani nimetajirika kupitia wewe. Tangu umekuja mimi ndo nimefanikiwa, tangu umekuja utajiri umeongezeka, kabla hujaja nilikuwa maskini. Kwa lugha nyepesi, Labani alikuwa anasafiria nyota ya Yakobo. Labani alifanikiwa kupitia Yakobo. Yakobo alikuwa ndio mtumwa anayemtumikia Labani. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Yakobo alikuwa ananyonywa na Labani. Labani anatajirika, Yakobo hana kitu. Yakobo ndio anayeleta mali lakini hana kitu. Labani hana mali, anatajirika kupitia Yakobo. Mfumo wa kidunia upo kwa ajili ya kukunyonya kama usipojua. Mfumo wa dunia haupo kwa ajili ya kukufaidisha. Ndio maana Mungu anasema mimi naweka kwako uamuzi, utaifanyia nini hiyo baraka ni juu yako. Ukiamua kumtajirisha mtu mwingine ni wewe, ukiamua kujitajirisha ni wewe, Bwana hatajali. Lakini Yakobo akashtuka akasema no, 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 hapana, hapana, hapana. Mbona nimekuja huyu jamaa hana mali, mbona sasa amekuwa tajiri? Kwa nini kabla mimi sijaja alikuwa hana kitu, sasa anacho? Kwa sababu baraka ikiwa juu yako, ukiamua kumtumikia mtu atafanikiwa. Unaona kama Yusufu, Biblia inasema alikwenda kwenye nyumba ya Potifa, inasema na kila alichogusa nyumba ya Potifa ikabarikiwa. Mzee Potifa akaamua kumpa cheo. Cheo, cheo ni nafasi ya kukushikilia. Cheo ni nafasi ya kuendelea kukukamata. Cheo ni nafasi ya kukuendelea kukaa pale uendelee kutajirisha. Ndio maana ukiwa hauna manufaa wanasema tunakushusha cheo, wanakudemote. Maana yake wameona hauzalishi unavyotakiwa. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, baraka ulizonipa mimi zinitajirishe mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema kila anayefaidika kupitia mimi, kila anayetajirika kupitia mimi, sema leo ninageuza leo. Sema leo ninageuza. Akili ulionipa inifaidishe mwenyewe. Akili ulionipa inifaidishe mwenyewe. Mawazo ulionipa yanifaidishe mwenyewe. Baraka ulionipa inifaidishe mwenyewe. Sema kwa jina la Yesu. Sema imetosha, imetosha. Imetosha kuwa mtumwa. Imetosha kuwa chini. Sema lazima nibarikiwe mwenyewe kwa jina la Yesu. Ndio maana unaona wana wa Mungu wengi wana akili sana, wana nguvu sana, wana uwezo sana, Lakini kwa nini hawawezi kutoboa? Kwa sababu kuna kitu ambacho shetani hataki wakijue, ya kwamba wewe umebarikiwa. Tumeona namba moja, Mungu amesema amekupa baraka ya kwenye makao, lakini pia anasema amekupa baraka ile ya safari, amekupa baraka ya kipato, amekupa baraka ya mikono, amekupa baraka ya kazi, amekupa baraka ya ulinzi, amekupa baraka ile inayokufuatilia, uko wapi, uko wapi ili kubariki. Lakini zote hizi Biblia inasema kwako hazionekani kwa sababu moja, umechagua kufanya nini na hizo baraka ni juu yako. Mungu hakulazimishi uzitumieje, ni wewe unachagua uzitumieje. Sema mimi nachagua kubarikiwa kwa jina la Yesu. Sema sichagui kumbarikisha mtu mwingine kwa jina la Yesu. Unamwona Labani pamoja na ujanja wa Yakobo, lakini Labani alikuwa mjanja kumzidi Yakobo. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa. Sasa kosa alilosema akasema ukweli, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kama unaandika andika. Kila mwenye kujitumikia hutafuta watu waliozaliwa na nguvu ya kufanikiwa. Kila mwenye kujitumikia, yani ambaye ameamua kujiajiri, ambaye ameamua kufanya kazi zake mwenyewe, hutafuta watu waliozaliwa na nguvu ya mafanikio. Kila mwenye kujitumikia hutafuta watu waliozaliwa na nguvu ya kufanikiwa. Maana yake nini? A, hujitajirisha kupitia neema na vipawa vya watu wengine. Hujitajirisha kupitia neema na vipawa vya watu wengine. Kama umechagua Mungu akufanikishe kwenye mambo yako binafsi, lazima akupe neema ya kuwasoma watu, kujua kama wamebeba baraka ama wamebeba laana. Kama unahitaji kujiajiri mwenyewe na unahitaji kuanzisha kazi yako ambayo hutaifanya mwenyewe, unahitaji watu, lazima Mungu akupe neema ya kusoma baraka za watu, kuzisoma baraka za watu. Hata kama unataka kuoa mke, hata kama unataka kuolewa, lazima Mungu akupe neema ya kusoma baraka ya huyo mke, akupe neema ya kusoma baraka ya huyo mume. Kwa lugha nyepesi, akija maishani mwako kuna kitu anakwenda kuongeza. Ndio maana Mungu akasema ya kwamba mtu yoyote apataye mke atokaye kwa nani? Kwa Bwana, kwa sababu amebeba baraka zote hizo saba. Anasema huyu amepata kitu nini? Chema. Na huyo mtu akiingia maishani mwake, huyo mtu anafanyika kuwa baraka kwa huyu jamaa. Kwa hiyo kila mtu amebeba baraka ya namna fulani. Kwa hiyo kama unaanzisha biashara, Mungu akupe jicho. Kwa lugha nyepesi, shetani anaweza akakupa kinyume cha hiyo, akakuletea mtu ambaye anakuja kufyonza kutoka kwako. Sema, Bwana Yesu nisaidie. Sema tena, Bwana Yesu nisaidie. B, hujitajirisha kupitia baraka za watu wengine. Wote ambao wanafanikiwa kwenye dunia hii watakwambia tunaangalia watu wenye uwezo, tunaangalia watu wenye akili, lakini hapana. Wazungu wanasema hivi, hatuangalii vyeti, tunaangalia performance. Kwa lugha nyingine wakatengeneza kanuni wakasema result oriented. Yaani wao badala ya kuangalia kazi inayofanyika wanaangalia matokeo. Kwamba ukikaa ofisini hata kama we mvivu, ukikaa ofisini hata kama masaa 6 wewe unasikiliza mziki tu, wanataka waangalie mwisho wa siku malengo waliokupa umeyafanya vizuri ama hujayafanya vizuri. Huku Mtanzania anataka toka asubuhi akuone uko busy, uko busy. Na ndio maana wengine muda wote utamkuta anapikwa pikwa makaratasi tangu asubuhi mpaka jioni, lakini alichokifanya hakuna, anaigiza. Lakini kuna mtu smart akifika asubuhi kazini anapiga kazi yake, ikifika saa 4 anatulia, anapumzika, anapiga miruzi. Ukimkuta unasema mvivu, sio mvivu, ana uwezo mkubwa wa kuzalisha ndani ya kipindi kifupi. Kwa hiyo wenzetu wamejua, wanasema kwamba ni performance oriented, result oriented, wanaangalia matokeo. Labani aliona matokeo kutoka kwa Yakobo, akasema, Yakobo, mimi nimebarikiwa kupitia wewe, nimetajirika kupitia wewe. Kuna watu akija maishani mwako unainuka haraka haraka. Kuna watu akija maishani mwako unashuka haraka haraka, kwa sababu kila mmoja amebeba namna yake ya pekee. Na mimi naomba kwa jina la Yesu maishani mwako upokee watu waliobeba baraka za mafanikio ukaongezeke, watu watakao kuja kukutumikia ili ukatajirike, watu watakaosaidia kuinua mawazo yako kainuke katika jina la Yesu Kristo. Sema, Yesu nisaidie sana. Andika tena. Mungu akikubariki Baraka yake itafanya kazi hata kama utakuwa mtumwa. Mungu akikubariki, baraka yake itafanya kazi hata kama utakuwa mtumwa au mtumishi wa mtu mwingine. Yani ufafanuzi sasa katika point. Kila utakachofanya kwa kuwa umebarikiwa kitamnufaisha unayemtumikia. Kila utakachofanya kwa kuwa umebarikiwa kitamnufaisha unayemtumikia. Ndio maana kuna baadhi ya viongozi unakuta akijua kuna mtu wake fulani anataka kuondolewa. Mtumishi wa Mungu Jimmy kuna siku alitushuhudia, alitueleza katika ibada moja ya jioni, ilikuwa nafikiri kama sikosei Jumatano, alieleza jinsi ambavyo alivyokuwa anatumika pale kazini, ambapo alikuwa anafanya kazi kwa bidii na alikuwa amekaa amefanya katika utulivu. Anasema kwa sababu ya utendaji kazi wake, yule bosi wake alivyomuona kwa sababu ya utendaji kazi wake akampa heshima, wakati wengine wakawa wanashangaa kwa nini anajituma zaidi, kwa nini yule bosi alimpa heshima? Kwa sababu aliona huyu jamaa ananifaidisha, huyu jamaa ananiinua, huyu jamaa ananiongezea. Ndio maana kuna mabosi wengine akisikia mtumishi wake anahamishwa, yeye mwenyewe anafunga safari anakwenda kule kwenye mamlaka, anasema msiniondolee huyu mtu, niachieni huyu mtu, mkimhamisha huyu mtu na mimi nihamisheni. Kwa nini nafanya vile? Kwa sababu anajua nainuka, napewa sifa, napewa heshima, naonekana na uwezo kwa sababu ya huyu mtu. Ndio maana siku zote ukiwa ni mtu ambaye unamtajirisha, unamheshimisha bosi wako, bosi wako hawezi kukubali kukaa mbali na wewe, atatamani akae karibu na wewe, atatamani akuone mara kwa mara, kwa sababu anajua uwepo wako una manufaa kwake, una faida kwake. Hiyo ni kanuni yoyote, na mimi nasema kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo unatajirisha, Bwana ageuze na wewe utajirike, ufaidike kupitia hiyo kazi. Sema iwe hivyo kwa jina la Yesu. Labani anamng'ang'ania Yakobo kwa sababu anaona kuna baraka saba zimekaa kwa Yakobo. Anaona akienda kule mashambani anabarikiwa, akienda nyumbani anabarikiwa, kwenye ng'ombe wanaongezeka, mbuzi wanaongezeka, mashamba yanaongezeka, familia inaongezeka. Akasema, Yakobo, mimi nimebarikiwa kupitia wewe, unataka kwenda wapi? Kwani wewe uone hata wakati mwingine hata serikalini ukionekana una manufaa, wenzako wanastaafu na miaka 45, wewe utastaafu na miaka 65. Na tena hata sheria utatungiwa kwa sababu unafaidisha nchi, kwa sababu unaleta manufaa katika nchi. Wewe uone maprofesa na wale madaktari, walimu wakubwa wakubwa wanapelekwa kwenye miaka 65 kwa sababu wana manufaa katika nchi. Yoyote ambaye ana manufaa katika nchi, mwajiri lazima atatengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha anaendelea kuleta manufaa. Nami naomba kwa jina la Yesu Kristo, kwenye ile biashara, kwa sababu unakwenda kuianzisha, we Bwana akakupe neema ya kuleta manufaa utakayoyaona katika jina la Yesu, na mlio maofisini mkaone manufaa maofisini kwa jina la Sikiliza nikwambie, kila utakachofanya kitamnufaisha unayemtumikia. Wataongezeka unaowatumikia, watatanuka unaowatumikia. Sikiliza, nataka kwa sababu ya muda usimame kwa miguu yako. Natamani niendelee kuongea zaidi, lakini kwa sababu tuna nafasi ya maombi. Korabasheketekebosh na ikoroboshenderibasakata. Nataka mwenyewe leo twende tukashughulike mahali popote ambapo umekuwa umenaswa muda mrefu. Wanafaidika wao kupitia wewe, lakini wewe unufaiki. Kwa sababu ya muda, mtumishi wa Mungu Yakobo, Labani akamwambia, sema basi mshahara wako unaotaka nami nitatoa. Labani alijua kiasi chochote Yakobo atakachokitaja, kwa sababu mzalisha ni mwenyewe Yakobo. Yeye mwenyewe Yakobo ndio atakayejilipa mshahara. Kwa hiyo huyu Labani akamwambia, sema chochote unachotaka. Yakobo alijua, akasema mimi ninamfaidisha mzee Labani. Akasema hapana, sitaki chochote. Mstari wa 30 akamwambia kwa lugha nyepesi, kama unataka kufahamu mshahara ni kitu gani, kwa tafsiri ya kibibilia ya Yakobo, mshahara ni kiasi cha malipo unachopewa kama masalia ya kiasi kikubwa ulichomzalishia unayemtumikia. Oh, wacha nirudie tena. Kwa mujibu wa Yakobo, mshahara ni kiasi cha malipo unachopewa kama masalia ya kiasi kikubwa ulichomzalishia unayemtumikia. Huo ndio unaitwa mshahara.
Mstari wa 30, Yakobo akasema, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki wewe kila nilipokwenda mimi. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Mali ya Labani ilikuwa haba kabla Yakobo hajaja. Bwana akambariki Labani kila Yakobo alikokwenda. Kwa lugha nyepesi, anayefanya kazi Yakobo anatajirika Labani. Yakobo akasema nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Sema, ee Bwana Yesu, wakati wa kuangalia mambo yangu mwenyewe umefika. Nimeangalia sana mambo ya watu wengine. Nimewanufaisha sana watu wengine. Nimewatajirisha sana watu wengine. Nimewanenepesha sana watu wengine. Kwa kujishusha mwenyewe. Nimejiona siwezi na nikadhani siwezi kufanikiwa. Nimejiona mchovu, nikawafanya wengine wainuke. Nimewapigia magoti mwenyewe, nao wakaniita mtumishi wao mwenyewe. Leo hii nataka niangalie mambo yangu, mambo ya familia yangu, mambo ya maendeleo yangu, kwa sababu umesema kila aliyeitwa kwa jina langu atabarikiwa mjini, atabarikiwa mashambani. Ee Bwana Yesu, baraka ya mjini ninaipokea, baraka ya mashambani ninaipokea. Sema tena, ee Bwana Yesu, nipe haki ya kumiliki mjini, nipe haki ya kumiliki mashambani. Sema tena, ee Bwana Yesu, nipe haki ya mafanikio mjini, nipe haki ya mafanikio mashambani. Sema funguo ya baraka ya eneo ikafungue milango ya mjini, ikafungue milango ya mafanikio mjini. Sema kwa jina la Yesu, milango ya mafanikio iliyozibwa, baraka ya eneo ikafungue sasa, ikafungue baraka zangu mjini, ikafungue baraka zangu mashambani. Sema ee Bwana Yesu. Sema tena, ee Bwana Yesu, ninaipokea baraka, baraka inayoambatana na kazi, kwa kazi ninayofanya, kwa kazi nitakayofanya. Sema ee Bwana Yesu, ninainua hiyo kazi, ninaipandisha hiyo kazi, ninaitangaza hiyo kazi, ninaihubiria hiyo kazi. E kazi, e kazi, pokea baraka ya mafanikio, pokea baraka ya kuinuka. Nenda ukafanikiwe, nenda ukaongezeke. E kazi, ukanipe mazao mengi, ukanipe wateja wengi, ukanipe kipato kingi. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napokea baraka ya uzao, baraka fatilizi ya uzao. Wanangu hawatakufa maskini, uzao wangu hautataabika, uzao wangu hautateseka. Bwana ukawainue kwa jina la Yesu. Bwana ukawapandishe kwa jina la Yesu. Uzao wangu ukafanikiwe, uzao wangu ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, ninachota baraka ya safari, baraka ya safari. Nitafanikiwa nisafiripo, nitafanikiwa nikiwa nyumbani. Kila nitakapokwenda baraka iambatane, iambatane nami. Sema kwa nguvu, iambatane nami. Sema kwa jina la Yesu, baraka ya ulinzi kunilinda na adui zangu iambatane nami. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninawaamuru adui zangu kuanzia sasa wanywe kikombe changu, kikombe cha hasira ya Bwana. Wanaozuia kazi yangu, wanaozuia maendeleo yangu, wanaozuia uchumi wangu, leo kwa jina la Yesu, baraka ya ulinzi ikawapige kwa jina la Yesu, ikawafyeke kwa jina la Yesu, ikawakate kwa jina la Yesu, ikawakimbize kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, wakimbie kwa jina la Yesu. Maadui wa kichawi wakimbie, maadui wa mapepo wakimbie, maadui wabaya wakimbie kwa jina la Yesu, kwa Sema, ee Bwana Yesu, iachilie baraka ya ulinzi, iachilie baraka ya ulinzi. Malaika wa ulinzi wakae nami, wakae nami, wakae na kazi yangu, wakae na biashara yangu, wakae na uzao wangu, wakae na watoto wangu, wakae na mayai yangu, kwa jina la, kwa jina la. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, mikono hii ninainua kwako kama ishara ya kupokea. Bariki mikono hii, safisha mikono hii, takasa mikono hii, ipake mafuta, ipake mafuta, ipake mafuta. Baraka ya kazi, baraka ya kazi. Sema kwa jina la Yesu, nitafanikiwa leo, nitafanikiwa kesho, chochote nitakachogusa lazima kikafanikiwe. Sema kwa jina la Yesu, ule mfumo wa Laban ambao unafyonza kula kipato changu, sema kwa sababu ya baraka ya mikono, sema mali ya adui zangu itakuja kwangu, mali ya wabaya wangu itakuja kwangu, mali ya watakao niroga itakuja kwangu, mali ya watakao niendea kwa mganga itanirudia mimi, mali ya watakao nilaani itarudi kwangu. Sema kwa jina la Yesu, sema hakuna laana kwenye mikono yangu. Sema nimetakaswa kwa damu, damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, sema tena ee Bwana Yesu, ongeza ghala yangu, tanua ghala yangu, weka ulinzi kwenye ghala yangu. Sema kwa jina la Yesu, kila nilipoweka akiba, weka ulinzi wako. Sema kwa jina la Yesu, fedha yangu haitaibiwa benki, fedha yangu haitaibiwa nyumbani, fedha yangu haitaibiwa kwenye biashara. Sema ewe chuma ulete ambaye ni mwizi wa fedha, sema ninayatoa magamba yako. Nataka nikupe kwa ufunuo kidogo hapo, kidogo kidogo hapo nikupe. Sikiliza, ulimwengu wa kiroho wakitaka kuharibu kipato cha mtu, wanaweka mavazi kama magamba kwenye mikono. Mara nyingi ninapokuwa nikiombea watu, huwa mara nyingi mtu anayekuja na kulalamika habari ya kipato, huwa mara nyingi nikumuombea, wale roho huwa wanatoa vitu kwenye mikono, wanavua, wanasema tumemwekea glove, yani wanasema wamemwekea kama gloves kwenye mikono. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwa sababu hii ngozi ndio inayotakiwa ipokee kitu kwanza. Wanapokuwekea vitu juu, kile kitu kinakuwa kigusi nyama ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sikiliza, nikupe siri ndogo. Hata kama unapokea pesa, wewe ni mfanya biashara, ile pesa unayopokea usijifanye msafi sana eti unavaa gloves za kwenye mikono. Hapana. Hata kama unaona pesa umepokea, kwanza iache iguse mikono yako. Si utanawa na sabuni baadaye? Iache iguse nini? Mikono yako, iache iguse nini? Kwa sababu pesa inatakiwa ishikwe kwanza na mikono yako. Zile zinazoenda benki hazina shida kwa sababu zimeshapita moja kwa moja. Kwa sababu acha nikupe siri moja. Hawawezi wakaiba benki, kwa sababu benki ina mifumo ambayo haihusiani na masuala ya kawaida. Ili watu wa gizani waweze kuchukua chochote kile, lazima kwanza watumie chochote kinachohusiana na mwili. Mifumo ya kibenki si mifumo ya mtu mmoja, ni mifumo ambayo inakuwa ya tofauti ya watu wengi. Kwa hiyo kama wakitaka wachukue kwako, watatumia either madeni, watakuletea matatizo, watasababisha taabu, ili we mwenyewe ukazichukue fedha kutoka benki. Kwa hiyo zile ambazo zinapita kwenye mikono yako, usivae glove. Sema, ee Bwana Yesu, mavazi yoyote ya mikononi, mavazi yoyote ya kiroho, sema ninayavua mikononi mwangu kwa jina la Yesu. Sema nayatoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninatoa mavazi ya giza, yaachilie mikono yangu kwa jina la, kwa jina la. Sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kuanzia leo baraka saba zitanitajirisha mwenyewe, hazitamtajirisha Laban, hazitampelekea utajiri Laban.
Embo omba sasa, kama unafahamu kuna mtu anatajirika kwa kutumia jasho lako, huyo ndio Labani wako sasa. Embo omba kidogo kwa dakika moja hilo eneo, alafu tumalize ibada. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, yoyote ambaye ametekwa na Labani, yoyote ambaye jasho lake linatumiwa na Labani, yoyote ambaye yeye ndio anayeteseka lakini utajiri anakula mwingine, Baba, kwa jina la Yesu ninafungua ufahamu wa huyo mtu, ninauondoa ufahamu utoke katika utumwa, wamwachilie kwa jina la Yesu. Kipato chake wakiachilie kikae kwake kwa jina la Yesu. Ile roho ya utumwa iliyokaa kwa Yakobo na ile roho ya utumishi wa kutumikia wengine, kwa yeyote aliye kati yao ninaitoa kwa jina la Yesu, ninaiondoa kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye amekaa kwenye utumwa ninamuondoa. Yoyote ambaye anatumikia na kutajirisha wengine nawatoa kwa jina la Yesu, ninawaondoa. Sema ninakataa. Sema ninakataa kutajirisha wengine. Ninakataa kutajirisha wengine. Ninakataa kufaidisha wengine. Ninakataa kutajirisha wao kwa jasho langu. Sema wote wanaotajirika kupitia jasho langu, sema narudisha mali kwangu, narejesha hizo mali kwangu, nazirudisha. Aya, zirudishe, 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 zirudishe kama Yakobo, zirudishe kama Yakobo, rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu, rudisha, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha zote, rudisha zote, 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 zote. Sioni watu waliokasirika, sioni watu waliopata hasira, sioni watu ambao wamechukia. Sijawaona watu ambao wamekasirika wanarudisha. Korabashekerebosha rabaka. Miaka yote ambayo imeliwa na madumadu, tunutu, parare na nzige, ile miaka yote uliyoibiwa inarudishwa kwa jina la Yesu, inarejeshwa kwa jina la Yesu. Miaka yote ambayo wametumia jasho lako, miaka yote ambayo wamekuletea hasara, inawezekana wamekuletea hasara kupitia magonjwa, inawezekana wametumia fedha nyingi kwa ajili ya kutafuta kitu na bado hujapata. Leo ni leo, wale wachawi leo lazima waachilie, leo lazima warudishe, leo warudishe hayo mahela, wakurudishie hizo hela, warudishe hicho kipato, warudishe ulichopoteza, warudishe mali uliyopoteza, warudishe miaka waliokuzuilia, warudishe miaka uliyopotezea, warudishe, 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 warudishe hao, ndio hao hao, warudishe hao, wakamate hao, washikwe hao, wazitapike hao, warudishe, warudishe, warudishe mali walizochukua, warudishe mashamba waliochukua, warudishe kipato walichochukua, warudishe kazi waliopoteza, warudishe, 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 warudishe kwa jina la Yesu. Hao hao hao, wakamate hao, warudishe, warudishe kwa jina la Yesu, warudishe, warudishe hao, warudishe hao kwa jina la Yesu, warudishe hao. Haiwezekani, haiwezekani. Usikubali, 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 usikubali. Miaka yote waliochelewa, miaka yote waliokuibia, miaka yote waliokula, usikubali, usikubali kwa jina la Yesu, usikubali kwa jina la Yesu, usikubali. Haiwezekani, haiwezekani. Walioiba mbuzi wako, walioua mabiashara yako, walioua watoto wako, walioua kipato chako, wakakupa hasara, usikubali, usikubali. Usikubali, usikubali kwa jina la Yesu. Lazima warudishe miaka yote, iwe ni miaka 7 uliocheleweshwa, warudishe fedha, warudishe mali, warudishe kipato, iwe ni cheo wamechelewesha, wakirudishe, warudishe marupurupu, warudishe arrears, warudishe marupurupu, warudishe hizo mali, warudishe hicho kipato, warudishe hiyo biashara walioiua, lazima warudishe yote, wairudishe, waiachilie, waachilie hiyo biashara, waachilie hiyo elimu walioiharibu, hiyo hasara waliokuletea, hiyo hasara waliokuletea, kamata, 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 kamata kwa jina la Yesu, kamata, kamata wezi, kamata wabaya, kamata wezi, wezi kamata, wezi kamata, wezi kamata, wezi wa kiroho kamata, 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 shika wote, kamata wote, warudishe, maana imeandikwa ukimkamata atarudisha, arudishe, arudishe, arudishe hiyo biashara uliyoanzisha kisha ikafa, wairudishe, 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 wairudishe kwa jina la Yesu, warudishe kwa jina la Yesu, waiachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la. Mshangilie Bwana Yesu.
Mshangilie Bwana Yesu. Bado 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 bado. Ninaona kuzimu imetaharuki, ninaona wachawi wametaharuki, ninaona wezi wote kwenye ulimwengu wa roho wametaharuki, wale waliokuwa wanakunyonya wametaharuki, wanatakiwa kurudisha sasa kwa jina la. Ninaona wametaharuki, ninaona wanahangaika, wakurudishie. Sema warudishe, warudishe. Koba shekete, koba shekete, koreketa sakata na koraba sakata kabo. Yakobo akasema haiwezekani Bwana, umenitesa miaka yote hii, miaka 14 na miaka mingine 7, 21. Akasema mimi nitaangalia mambo yangu lini? Akasema Labani, Labani, sihitaji mshahara wako, rudisha ulivyonichukulia. Bwana akarudisha vyote. Sema Bwana akarudisha sasa. Korakata, korakata sokoto. Unafahamu mafundisho kama haya ni mafundisho ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe mpaka ayaweke sawa. Roho Mtakatifu ni mpaka mwenyewe ayafumue fumue, akamate kamate na kuondoa ile kamba za akili zetu ili aweze kutuachilia. Nami nasema kuanzia sasa, kwa sababu umekaa kwenye ibada hii na kwa sababu umesikia ibada hii na kwa sababu umeelewa sasa, zile kamba zote zilizoshika kipato na kuzuia mali zako zote, mkasi umepita, umekata, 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 umekata. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Shangilia, shangilia. Glory, glory to Jesus. Glory to God. Glory. Yekerebo shatarabas, kerebo shatarabas. Ekarobo shatarabas, terebo shatarabos. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neema ya watumishi wako ambao mfalme wameshiriki katika madhabahu hii jioni ya leo kuichota hii nguvu na kuondoka na hii mamlaka ya baraka saba ambazo zinawawezesha kuinuka na kuweza kufanikiwa popote wanapokwenda. Baba, kwa sababu ya neema hii na baraka saba ambazo zinakwenda kuwafaidisha, mfumo huu wa baraka saba ambazo umezipanda kwa kila mmoja wao, Baba, matunda yake yakaonekane mara moja, kwa sababu umesema watu wako watakuwa ni kama kamti kalikopandwa kando kando ya mto, chenyewe kitazaa, kitatoa na majani yake yatakuwa mabichi, kitazaa wakati wote na majani yake yatakuwa kijani kibichi, hata majira ya vuli na ukame na joto. Baba, kwa sababu watoto wako wamesikia, wanapoondoka hapa, basi ule ukame ulio kwenye mifuko yao ukatoweke, mifuko yao sasa ikawe na utomvu utomvu na majimaji na ukijani kijani ukaonekane. Ile miradi ambayo walianzisha sasa ni wakati wa kuinuka sana na kufanikiwa sana na kukua sana. Baba, ukawatajirishe, kwa sababu umesema nitakutajirisha ili nilifanye agano langu nawe kuwa imara, kwa sababu unajua watoto wako wasipotajirika kuna uwezekano wa kuyumba yumba kidogo, kuna uwezekano wa kuwa na mawazo mengi, kuna uwezekano wa kuwa na maswali mengi, lakini wakitajirika, maana umesema Yesu, ukiwa akilini, ukijaa moyoni na mfukoni pia fedha zikajaa, watainua mikono yao kwa shangwe na furaha, nawe utaliimarisha agano lako. Basi Baba, kwa sababu wao ni kama shamba ambalo limepandwa nawe ndiye unayelima, Baba, ukajitwalie na kuvuna mazao mengi ya pesa watakayopata kupitia wao. Baba, ukawainue wao na uzao wao katika jina la Yesu. Wale wote ambao bado hawajapata uzao, wale wote ambao bado hawajaanzisha biashara, wale wote ambao bado hawajamiliki mashamba, Baba, ukawape nguvu na wivu mwaka huu, ukawape akili na wivu mwaka huu, wakamiliki hata shamba tu, wakamiliki hata mashamba tu, wakamiliki hata mashamba tu kwa ajili ya baadaye, wasisahau yale mashamba walio nayo. Na Baba, ukawape kipato na kuongezea mtaji katika jina la Yesu Kristo. Sema ninapokea. Sema tena ninapokea. Hebu mshangilie tena kwa mara nyingine Bwana Yesu. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah.